Nataka umgeukie jirani, mwambie jirani.
Just greet your neighbor, look around, look around, look around. I want you to look in front here. Are you seeing the blend here? This is an African attire. Hata mimi sijawaangusha, si ndio? Hata mimi nilikuwa kwa spirit, si ndio? So tumevaa African, si ndio? So they look good. Okay, now greet somebody and just say, neighbor, you look wow.
Neighbor, you look wow.
You are better than yesterday.
You're better than yesterday.
And tomorrow, you will shine in Jesus' name.
And tomorrow, you will shine. Amen.
Put your hands together, celebrate Jesus.
Piga makofi mshangilie Yesu.
Hallelujah. Amen, amen, amen. May we have our seats in the presence of the Lord.
Amen.
I want to welcome you in the house of the Lord.
Na wakaribisheni katika nyumba ya Bwana.
Feel at the feet of Jesus.
Jihisi miguuni pa Yesu.
And I know God is going to bless you today.
Na najua Mungu atatubariki leo.
I have two things to do.
Nina vitu viwili vya kufanya.
I want to begin by administering the Holy Communion.
Nataka nianze kwa kupeana meza ya Bwana.
I know we have worshipped the Lord.
Najua tumemwabudu Mungu.
And as we are continuing the season of prayer and fasting,
Na tunapoendelea katika maombi na kufunga,
I know God is going to change our dynamics totally.
najua Mungu atabadilisha njia zetu kabisa.
But I want us to engage another gear.
Nataka tuingize mwendo mwingine.
As we continue to pray and fast,
Tunavyoendelea kuomba na kufunga,
I want us to welcome Jesus in our lives.
nataka tumkaribishe Yesu maishani mwetu.
Because it's through Jesus we can be able to get to the next level.
Kwa sababu ni kupitia Yesu tunaweza pata kusonga kiwango kingine.
Without Jesus, we can pray and pray nothing.
Pasipo Yesu tunaweza omba bure tu.
But when we welcome Jesus in our life
Lakini tukimkaribisha Yesu maishani
and we make him Lord of our lives,
na tumuweke Mungu wa maisha yetu,
then he can be able to take over and bring a transformation.
basi atachukua ushukani na kuleta mabadiliko.
Remember, this is our year to arise and shine.
Kumbuka huu ni mwaka wetu wa kuinuka na kujenga.
Whether the devil likes or not, we are shining, we are building, we are moving to the next level.
Adui apende asipende, tutang'aa na tuende katika kiwango kingine.
But now, how better way can we invite Jesus other than having a Holy Communion?
Sasa ni njia gani nyingine nzuri zaidi ambayo tunaweza mkaribisha Yesu kando na meza ya Bwana?
Because when we partake of the Holy Communion, we are partaking of his flesh and partaking of his blood.
Kwa kuwa tunapochukua meza ya Bwana, tunachukua mwili na damu yake,
And it will be able to strengthen us to move in this prayer.
na itatujenga ili tuendelee katika maombi haya.
I want us to read a verse in the Bible.
Nataka tusome andiko
In the book of 1 Corinthians chapter number 11.
Wakorintho wa kwanza 11.
1 Corinthians chapter number 11, we are reading verse 23 through to 26.
Wakorintho wa kwanza 11.
Yeah. The Bible says, For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, Take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. Verse 25. After the same manner, also he took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till he comes. Praise be to God.
Amen.
Yeah. As we prepare our hearts,
Tunapoandaa mioyo yetu,
remember that we are doing this one in remembrance of our Lord Jesus Christ.
kumbuka kuwa tunafanya hivi kwa ukumbusho wa Yesu Kristo.
And the Bible says we should do it until he comes.
Na Biblia yasema tutaifanya hadi atakaporudi.
In verse number 27 through 29,
Mstari wa 27 hadi 29
it talks about Self-examination.
Inasema kujichunguza.
You must examine your heart and see how your heart condition is.
Ni sharti ujichunguze moyo na uone ni hali gani moyo wako unao.
And as we partake of this bread
Na tunapochukua mikate hii
and partake of this blood, we are making a confession to the Father that the Lord may be able to lead us through in the year 2026.
na kuchukua damu yake, tunakiri kwa Baba kwa Bwana atuongoze katika mwaka 26.
So I'll request us again that we may prepare our hearts to partake of this bread.
Nitatusihi tena kwa tuandae mioyo yetu ili tupokee mkate huu.
And I'll need also praise and worship team again to come.
Na pia nitawahitaji wanasifa na ibada watupe nyimbo
They'll give us a number as we prepare to receive the table.
tunapojiandaa kupokea meza.
In the book of John chapter number 6,
Yohana 6,
I want us to, as the praise comes, I want us to look at John chapter number 6
tuangalie Yohana 6
before we administer the Lord's table.
kabla tuchukue meza ya Bwana,
John chapter number 6, verse 53 to 56.
mstari wa 53 hadi 56. Biblia yasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
As we partake of this table, we are inviting Jesus to dwell in us.
Tunapopokea meza hii, tunamwalika Yesu aishi ndani yetu.
And he will dwell in us and we will dwell in him.
Ataishi ndani yetu nasi ndani yake.
And we have a promise
Na tuna ahadi
of life forevermore.
ya uzima wa milele.
I want us to bow down our heads and just contemplate of the blood of Jesus
Nataka tuinamishe vichwa na ufikirie damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo.
and the body of Jesus Christ. I want you to make a confession to the Father.
Nataka umkirie Baba,
If there is anything in your life
ikiwa kuna jambo lolote maishani mwako
that may hinder the power of God to move through you 2026,
ambalo linaweza zuia nguvu za Mungu
make a confession.
kiri, kiri,
Make a confession. Just ask God to forgive you.
muombe Mungu akusamehe.
And tell God that when I partake of this body
Na mwambie, ninapopokea mwili huu na kuila mkate huu,
and I partake of this bread, then God will be able to do a manifestation in my life.
basi Mungu atajionyesha maishani.
Just bow down and make that prayer. As the praise and worship give us our worship number. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We bow before you, Lord. We confess of our sins, O Lord Almighty. Have mercy upon us, O God. Forgive us, O Lord. Cleanse us, O God Almighty. Touch us afresh, O God Almighty, in the name of the Lord, as we partake of this, O Lord of glory. Rimakatala mama zata laba ruya kontaya mama zaya. Bakala mama za ria katamazato lomoya taya mama mama za. Thank you, Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Yeah.
damu ya Yesu,
Damu usafisha
usafisha
I want to request Pastor Simon to come and Evangelist Innocent
Na msi mchungaji Morris na mwinjilisti
just to come.
waje.
Because of time, we'll be able to receive both of these,
Kwa sababu ya muda tutapokea zote
and we'll be able to partake together.
na tule pamoja.
I also want to request Martin, come help us.
Pia ni msii Martin aje.
I want to pray. Wait, first we pray.
Tukatuombe.
This will be the last team. You Can start from there. Allow me to pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
I want to thank you for the bread,
nataka nikushukuru kwa sababu ya mikate
which is the body of Jesus Christ.
ambayo ni mwili ya Yesu Kristo.
I want to thank you, my Father, Lord, because of the wine,
Nataka nikushukuru Baba yetu kwa sababu ya divai
which is the blood of Jesus Christ.
ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Father, sanctify this body, sanctify this body and this blood,
Itakase huu mwili, takasa mkate na damu,
that, Lord, as your people partake of it,
ili watu wako wanapoipokea
Lord, let them be blessed.
acha na wabarikiwe.
Any infirmity in their lives,
Kila shida maishani mwao
Lord, I decree that it shall not stand.
tunakiri kuwa haitasimama katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I believe and pray.
Naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So as we continue to worship in a prayer, as you continue to pray and worship,
Tunapoendelea kuomba na kuabudu,
we are going to give the bread together with the cup, but don't drink, wait until I give you the instructions.
tutapeana mikate na divai na usinywe, utangoja maagizo.
Just hold on both of them until I give the direction.
Shikilia hadi nipeane maagizo
And continue in prayers as the praise team give us a number.
na uendelee katika maombi.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Believe all of us, we have the bread
Natumai sote tuna mikate
and we have the cup.
na tuna kikombe.
I'll repeat the verse 23 of 1 Corinthians 11.
Nitarudia mstari wa 23 wa Korintho 11.
For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Take it. This is my body, which is broken for you." I want us to take the bread together in Jesus' name.
Nataka tuchukue mkate pamoja katika jina la Yesu.
Father, we receive the bread, which is the body of Jesus.
Baba, tunaupokea mkate ambao ni mwili wa Yesu.
As we obey your word, O my Father,
Tunapo neno lako,
as we obey your word, Jehovah,
tunapoliamini neno lako Jehova,
we are receiving you, Christ Jesus, in our life.
tunakupokea Kristo Yesu maishani mwetu.
Father, move with us
Bwana, nenda nasi katika jina la Yesu.
in Jesus' name. After the same manner, also he took the cup, and when he had supped, saying, "This is the cup, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it." Let's drink the cup together.
Tuikunywe kikombe pamoja.
Lord, as we partake of the blood of Jesus,
Bwana, tunapoikunywa damu ya Yesu,
let this blood sanctify us.
acha damu hii tutakase.
As we engage in the year 2026,
Tunapoenda mwaka wa 26,
let this blood protect us.
acha damu hii tuzingire.
Let this blood govern us.
Acha damu hii tuongoze
In every area of our lives,
katika kila sehemu za maisha yetu.
we shall be protected by the blood.
Tutazingirwa kwa damu.
On the highway, on the bypasses, and on any path we shall go, the blood shall protect us.
Katika njia kuu na barabara zote damu hii itatuzingira.
No weapon fashioned against us shall prevail.
Hakuna silaha kinyume yetu itakayosimama.
We are energized by this blood.
Tumepewa nguvu kwa damu hii.
We receive of you, Jesus.
Tunakupokea e Yesu.
Make a dwelling in our hearts
Uishi katika mioyo yetu na katika miili yetu.
and in our bodies. In Jesus' name, I believe and pray.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
And the church said, Amen.
Amen.
I know many times when you partake of the bread and the blood of Jesus,
Najua nyakati nyingi tunapoipokea meza ya Bwana
we continue to contemplate of the goodness of the Lord.
tunaendelea kufikiria uzuri wa Mungu.
So as we take the cups, I want just to ask the praise team to give us one short number.
Kwa hivyo tukichukua vikombe na wanasifa na ibada watupe wimbo,
Then we'll be able to engage in the Word of God.
kisha tupate neno la Bwana.
You can remove this.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njoni tufurahini pamoja. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njoni tufurahini pamoja.
I bring the word to your people, Lord,
Baba, ninapoleta neno lako kwa wanao Mungu,
give them, my Father, an understanding.
wape kuelewa,
The Lord, this word shall bring forth life,
ili Mungu neno hili lilete uzima,
especially this period of prayer and fasting.
hasa katika nyakati hizi za maombi na kufunga.
Let this word speak to us, oh my Father.
Acha neno hili lizungumze nasi Bwana.
May your Holy Spirit take preeminence in our lives.
Roho wako achukue ushukani maishani mwetu.
Bless us through your word, O God.
Tubariki kupitia neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I believe and pray.
Ninaomba na kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Let's appreciate the praise as they sit down.
Amen.
I have a limited time here.
Nina muda mfupi sana
And I want just to teach us something that is going to be very important during this period of prayer and fasting.
na nataka nitufunze kitu ambacho ni cha muhimu sana katika nyakati hizi za maombi na kufunga.
The topic that I'm teaching today,
Neno ambalo ninazungumzia leo
that God will locate you.
ni kwamba Mungu atakuona.
God will locate you.
Mungu atakuona.
I want you to turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, God will locate you.
Mgeukie jirani, mgeukie jirani mwambie Mungu atakuona.
It does not matter where you are.
Haijalishi uko wapi.
It does not matter how deep you have gone.
Haijalishi umeenda kilindini kipi.
It does not matter how far you have gone.
Haijalishi umeenda umbali gani.
God, for sure, 2026 will locate you.
Mungu kwa hakika katika mwaka huu atakuona.
It does not matter you have so many debts.
Haijalishi una deni kiasi gani.
I am here to tell somebody that God will locate you.
Nipo hapa nimwambie mtu kuwa Mungu atakuona.
2026 is your year of adventure.
Mwaka 26 ni mwaka wako wa kujua.
This is the year that God will be able to walk with you because God is locating you in the mighty name of Jesus.
Ni mwaka ambao Mungu atatembea nawe. Kwa sababu Mungu anakuona katika jina la Yesu.
I want us to look at a people in the Bible, how God was able to locate them, even though they were so low, just like you and me.
Nataka niangalie watu fulani katika Biblia, jinsi Mungu alivyowaona. Ijapokuwa walikuwa chini kama wewe na mimi, tunajiangalia maishani na tunahisi tuko chini, tunahisi hatuwezi chochote, lakini Mungu tunayemtumikia katika nguvu zake za kipekee atatuona.
We look at our lives and we feel so low. We feel we cannot do anything. But God we serve, in his own divine nature, he always locates his people. You cannot hide from God.
Huwezi jificha kwa Mungu, huwezi jifichia Mungu.
You cannot hide from God. If God has an appointment with you,
Ikiwa Mungu ana mkutano na wewe, basi atakujia.
he will come for you. And I am telling somebody, God is coming for you.
Na naambia mtu, Mungu anakukujia.
2026, God is coming for you.
Mwaka 26 Mungu anakujia.
Even if it seems as if nobody has located you.
Hata ikiwa mtu hajakuona, nimeenda mahali na ninatumia simu yangu, nataka kuzungumza, lakini najaribu nizungumze na hakuna mazungumzo, kwa sababu hakuna wifi, hakuna network.
I have gone to places and I am using my phone. I want to communicate, but I try to communicate. There is no communication because there is no Wi-Fi, because there is no network. But I have come to tell you somebody, God is above networks.
Lakini nimekuja nikwambie mtu, Mungu anazidi network.
God is above networks.
Mungu anazidi network.
Where there is no Wi-Fi, God becomes the Wi-Fi.
Pahali hakuna wifi, Mungu atakuwa wifi.
Where there is no network, God becomes the network.
Pahali hakuna network, Mungu basi anakuwa network.
I am here to tell you, today and forever, God is locating you.
Niko hapa nikwambie, leo na milele Mungu anakuona.
Be encouraged, my brother. Be encouraged, my sister.
Uhimizwe. Pata kuhimizika dada.
You might be here.
Huenda upo hapa, mume hajakupata, lakini nakwambia yupo mume zaidi ya waume ambaye atakupata.
A husband has not located you. But I am telling you, there is a husband above husbands who is going to locate you. You might be in this place.
Huenda uko hapa unatafuta kazi, lakini hakuna mtu anakupata.
You are looking for a job, but there is nobody who has located you. But I am here to tell you, the God of provision will locate you 2026 in the mighty name of Jesus.
Lakini niko hapa nikwambie, Mungu wa kuleta atakupata 26 katika jina la Yesu.
I am here to challenge you.
Niko hapa nikupe changamoto.
God will locate you.
Mungu atakupata.
And some people in this church, in this service today, you are already being located.
Watu wengine hapa kanisani katika ibada hii leo tayari umepatwa, tayari umepatwa.
You are being located. You shall not continue in sickness.
Huwezi endelea katika magonjwa, unapata kuponywa kwa sababu Mungu anakupata.
Your healing is your portion because God is locating somebody. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The first verse I want to read in the book of Exodus chapter number 2.
Andiko la kwanza tutasoma kitabu cha Kutoka,
Don't worry about that one. Exodus chapter number 2.
Kutoka 2
When we read from verse number 3 through to number 6,
kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6.
you can write down.
Unaweza andika
In Exodus chapter 2, verse 3 through to verse number 6, the Bible is talking about Moses.
Kutoka 2 3 hadi 6. Biblia imzungumzia Musa.
And the Bible says, and when she should not no longer hide him, he took him an ark of bulrushes And dabbed it with slime and with pitches, and put the child therein, and he laid it in the flags of the river banks.
Inasema,
I want you to read it at your own time because of time.
Utajisomea kwa sababu ya muda.
Let me just give you the story.
Acha nikwambie hadithi.
Moses was born at a critical moment
Musa alizaliwa katika nyakati ngumu,
when the sons were being destroyed.
wakati ambapo watoto wa kiume walikuwa wanaharibiwa.
There was no son that was supposed to live.
Hakuna mtoto wa kiume ambaye alipaswa kuishi.
All the sons, there was a decree that they are going to die.
Kulikuwa na kukiri kuwa wote watakufa.
And that's the time Moses was being born.
Na hapo ndipo Musa alizaliwa.
And the Bible says, the mother looked at Moses and saw the child was beautiful.
Biblia yasema mamake akamwangalia na akaona mtoto ni mzuri.
The child was handsome.
Mtoto ni mzuri.
The child had a vision.
Mtoto alikuwa na maono.
The child was awesome.
Mtoto ni mzuri.
And the mother said, this one must live.
Mama akasema huyu lazima aishi.
I am here to tell you, you have been born in such a time like this.
Niko hapa nikwambie, umezaliwa katika nyakati hizi.
When you look around and see things are not working, but you are here, just like Moses was there that time, when everything was falling apart.
Ukiangalia kando unaona vitu haviendi. Lakini upo hapa kama Musa alivyokuwa pale wakati huo, wakati ambapo vitu vilikuwa vinaanguka, na mama akasema huyu mtoto lazima aishi, sijui ataishi vipi.
But the mother told herself, this child must live. But I don't know how he will live. And the idea came upon him, upon her.
Na akapata wazo na akasema nitamficha mtoto huyu,
And she said, I'll hide this child. I'll hide her. I'll hide the child at the river.
nitamficha mtoto huyu pale kwenye mto.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the process went on well.
Mipango ikaenda vizuri.
The mother took the child and prepared a basket.
Mama akamchukua mtoto, akaandaa kikapu, akamweka ndani, akaenda kwenye mto na akamficha pale Musa.
And they put the child in the basket. And the mother went at the river and hid Moses there. One thing I want to tell you, that God will locate you where you are hidden.
Kitu kimoja nikwambie, Mungu atakupata pale ulipojificha.
It does not matter where you are.
Haijalishi upo wapi.
The circumstances were causing this man to be hidden.
Hali ambazo zilisababisha huyu kufichwa,
He was not supposed to die.
hakufaa kukufa, na mama akamficha, lakini Mungu na akampata.
And the mother hid Moses. But God located Moses. I am here to tell you, you might be here.
Niko hapa nikwambie, huenda upo hapa,
Circumstances has caused you to be hidden.
hali zimekufanya ukajificha,
You are running away from death. You are running away from people because the circumstances are not conducive.
unakimbia ukiwahepa watu kwa sababu hali sio nzuri tena.
The devil is after you. You are hidden somewhere.
Adui anakufuata, umejificha mahali.
God is saying, I locate you.
Mungu anasema nitakupata kama nilivyompata Musa, nitakupata wewe.
Just like I located Moses, I am going to locate you. It must not matter where you are.
Haijalishi uko wapi.
The Bible tells me Moses was hidden far away from home in the river.
Biblia niambia Musa alifichwa mbali na nyumbani, pale kwenye mto.
There is where God came.
Hapo ndipo Mungu alikuja.
In the river, God came.
Hapo kwenye mto Mungu alikuja.
I am here to tell somebody, in your river, God will come.
Niko hapa nimwambie mtu, katika mto wako Mungu atakuja.
Whatever that is meant to consume you, it's going to raise you up, and God will locate you.
Kitu chochote ambacho kimefanywa kikuharibu, Mungu atakupata.
Hallelujah.
Amen.
If you are getting this word, can you shout hallelujah?
Ikiwa unapata neno hili basi sema haleluya.
If you are enjoying this word, can you say hallelujah?
Ikiwa unasema neno hili sema haleluya.
God is going to locate you in the mighty name of Jesus.
Mungu atakupata katika jina kuu la Yesu.
In whichever situation you are, you will not hide.
Katika kila hali ulipo, hautajificha, hutajificha.
You will not hide. People might have hid you.
Huenda watu wamekuficha kama alivyomficha mama.
Just like the mother looked at the situation and he said, there is no opportunity.
Aliangalia hali na akasema hakuna, siwezi ishi na mtoto huyu, nitakufa pia.
I cannot stay with this child. I'll die also. Let me take this child to the river.
Acha nimpeleke kwenye mto.
Whatever that will happen, let it happen.
Kila ambacho kitafanyika acha na kifanyike.
And the Bible tells me the same time where Moses was hidden, God sent somebody.
Na Biblia niambia hapo wakati huo alipofichwa Musa, Mungu akamtuma mtu.
God sent somebody.
Mungu akamtuma mtu.
I am here to tell you, God is going to send somebody, and the person that will come will come with your blessing.
Niko hapa kukuambia Mungu atamtuma mtu, na mtu huyo atakuja na baraka zako.
He's not going to come empty-handed.
Na anapokuja hatakuja mkono mtupu, hatakuja mkono mtupu, atakuja na baraka, atakuja na kufunguliwa, anakuja msaidizi wako katika jina la Yesu.
He will not come empty-handed. He will come with a blessing. He will come with your breakthrough. Your destiny helper is coming in the mighty name of Jesus. Can you shout hallelujah?
Sema haleluya, kwa sababu Mungu atakupata.
Because God will locate you. God will locate you.
Mungu atakupata.
God will locate you.
Mungu atakupata.
Hallelujah.
Amen.
It was not a guesswork.
Haikuwa kufikiria tu, haikuwa kudhania tu.
It was not a guesswork. God indeed located Moses.
Mungu kwa kweli alimpata Musa.
And something funny,
Na kuna kitu cha kushangaza sijaiona,
I have never seen, I have never heard.
sijawahi kusikia.
This was the first one, and it was the last one.
Ilikuwa ya kwanza na ikawa ya mwisho pia.
I have read the Bible.
Nimesoma Biblia, sijaona yeyote
I never saw another incident like this one.
It was the first one and was the last one, because God wanted to locate Moses.
Kama hii. Ilikuwa ya kwanza na pia ikawa ya mwisho, kwa sababu Mungu alitaka kumpata Musa.
Where on earth will you see the daughters of the king, going to the river to take a bath?
Ni wapi katika dunia ambapo utapata mabinti, binti wa mfalme akienda kwenye mto kuoga?
Where on earth will you see the daughters and the sons of Ruto
Ni wapi duniani utampata binti na watoto wa mfalme wa Ruto wakienda mtoni kuoga?
going to the river to take a shower? They leave the palace with everything in the palace to go to the river just to shower.
Wanaacha pale kwenye ufalme na kila kitu kizuri pale, wakienda kwenye mto ili kuoga.
It has never happened.
Haijawahi kufanyika.
When you read the scripture, it was the first one and it was the last one.
Unaposoma andiko, ilikuwa ya kwanza na ikawa ya mwisho.
There was no daughter of the king who went to the river again to take a shower.
Hakuna ingine binti wa mfalme ambaye alienda mtoni kuoga, lakini ilikuwa ya kipekee kwa sababu Mungu alitaka kumpata Musa.
But this was a divine encounter because God wanted to locate Moses. When God wants to locate you, he will come for you.
Mungu anapotaka kukupata atakukujia, haijalishi uko wapi, Mungu atakukujia.
It does not matter where you will hide. God will come for you. Can somebody say hallelujah?
Na mtu aseme haleluya.
Can somebody shout hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
God is locating somebody.
Mungu anapata mtu.
Hallelujah.
Amen.
Even if you're in the river, God will cause circumstances, and the circumstances will favor you.
Hata ikiwa uko mtoni, Mungu atafanya hali, na hali hizo zitakuwa, haikuwa kudhania tu.
It was not a guesswork. The person that came was the right person.
Mtu yule aliyekuja alikuwa ni mtu anayefaa.
I am here to tell somebody, where God will locate you, he will come with whatever that you need.
Niko hapa nikwambie, pale ambapo Mungu atakupata atakuja na kile unachohitaji.
Moses never guessed.
Musa hakudhania.
Moses was lying down, and Moses didn't know what was happening.
Alikuwa amelala pale, hakujua kilichokuwa kinatendeka, na mama alikuwa analia.
And the mother was crying. I am here speaking to somebody.
Niko hapa nanena na mtu.
2026 has caught you off guard.
Mwaka 26 umekupata hujijui, hujui ufanye nini.
You don't know what to do. You're just lying in the bed.
Uko hapo unalala kitandani, unalia kama alivyolia Musa.
You are crying, just like the baby Moses was crying.
Alikuwa analia,
And maybe the child was wondering, what is happening to me?
na pengine mtoto alikuwa na ni nini inanifanyikia?
Where is my mother?
Wapi mamangu?
Where is my father?
Wapi babangu?
Why am I in this place where there is mosquitoes?
Mbona niko hapa? Pale kuna, kwa nini niko hapa ambao hakuna lakini nikwambie kitu kimoja, hapo ulipo Mungu atakukujia.
Why am I in this place where there is no comfort? But one thing I want to tell you, where you are, God will come for you. Where you are, God will come for you.
Hapo ulipo Mungu atakukujia.
Where you are, God is coming for you.
Hapo ulipo Mungu anakukujia na anakuja amejibeba.
And is coming loaded. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is coming loaded.
Mungu anakuja amejibeba.
Moses was to go to the palace.
Musa alikuwa aende pale kwenye, na njia ya kwenda pale,
And the way to the palace was the river. Was the river. The way to the palace was through the river.
njia ya kwenda pale ilikuwa
Muto. Hallelujah.
kupitia mto.
The way to the palace was through the river.
Njia ya kwenda pale kwenye ufalme ilikuwa mto.
And maybe where you are seated, that is the way to the palace.
Na pengine hapo ulipoketi, hiyo ndio njia ya kwenda pale.
Where you are is your way to the palace.
Hapo ulipo ni njia yako kwenda kwa ufalme.
Do not wonder. God will do it.
Usishangae, Mungu ataifanya.
Just engage in a prayer.
Hakikisha unaomba, omba.
Engage in a prayer. I am believing this.
Ninaamini kwamba mama alipokuwa anamweka pale, mama alienda mbali na alikuwa anaomba.
When the mother was laying the child there, the mother went afar off and she was praying. Just like you and me, we are looking at our situation and saying, what am I going to do?
Kama wewe na mimi tunaangalia hali zetu na tunasema nitafanyaje?
This year I have this debt.
Mwaka huu nina deni hizi, mwaka huu nina shida hizi, ni nini nitaifanya?
This year I have this problem. What am I going to do? And you're going to the river, or maybe you are going to the mountain.
Na unaenda kwa mto ama unaenda kwenye mlima, unaenda kuomba kama alivyoenda mama.
You are going to pray. Just like the mother. The mother left the child and she went afar off and she started praying.
Mama akamwacha mtoto na akaenda mbali kidogo na akaanza kuomba.
I want to tell somebody, when you are in a fix, get to a place of prayer.
Nataka nimwambie mtu, unapokuwa katika hali ngumu, enda mahali na uombe.
Get to a place of prayer.
Enda mahali pa kuomba, kwa sababu unapoomba vitu vitaanza kutendeka, vitu vitaanza kutendeka.
Because when you pray, things will start happening. Things will start happening. The palace was not comfortable until Moses was inside.
Pale kwenye ufalme hakukuwa na urahisi hadi Musa alipokuja.
Somebody never got it. The palace was not comfortable until Moses was part of the palace.
Hakukuwa rahisi hadi Musa alipokuja kuingia pale.
And that's why the daughter said, I don't know what came upon the daughter, but I know it was the God of the heavens.
Na ndiposa ule binti akasema, sijui ni nini ilimkujia, na najua ni Mungu wa mbinguni.
I don't know what will come upon my destiny helper.
Sijui ni nini itakuja kwa msaidizi wangu.
Wherever my destiny helpers are, I want to command you wherever you are.
Palipopote msaidizi wangu yupo, nataka nikuamuru popote ulipo, usikuwe na urahisi hadi unipate.
May you never be comfortable until you come to where I am.
May you never be comfortable until you come to where I am.
Usikuwe na urahisi hadi uje nilipo.
Just like the daughter said, today I feel like going to the river.
Kama alivyosema binti, hata mpaka niende mtoni, lazima niende mtoni.
Today I feel like going to the river. And people were wondering, what are you going to do to the river?
Na watu wakashangaa, ni nini unaenda kufanya kwenye mto?
And the daughter said, I am going to take a bath in the river.
Na binti akasema, naenda kuoga kwenye mto.
And they were looking at her.
Na wakamwangalia, una akili nzuri kweli?
Are you normal? I am speaking to somebody that God will locate you.
Ninaongea na mtu nikimwambia Mungu atakupata, msaidizi wako anakuja.
Your destiny helper coming. And some will come without knowing they are coming to help you.
Wengine watakuja pasipo kujua kukusaidia, wengine watakuja pasipo kujua, wanakuja kukukomboa.
Some will come without knowing they are coming to deliver you. Just believe the word of God.
Amini neno la Mungu, amini neno la Mungu.
Believe the word of God. Pray.
Omba, songesha katika maombi.
Push in prayer. This is our week of prayer.
Hii ni mwaka wa kuomba, hata tusonge katika maombi.
Let us push in prayer. God will locate us.
Mungu atatupata, Mungu atatupata.
God will locate us. Can somebody shout and say, God locate me?
Mtu aseme Mungu atanipata.
Can you shout louder, God locate me?
Mungu nipate, Mungu nipate, katika mto wangu nipate, katika nipate, katika nipate.
God locate me. In my river, locate me. In my desert, locate me. In my valley, locate me. Hallelujah.
Amen.
No matter how concealed your destiny is, seems to be,
Haijalishi mwisho wako umefungwa kiasi gani, haijalishi,
it does not matter. No matter how concealed your destiny seems to be,
haijalishi imefungwa kiasi gani, maombi na kufunga
prayer and fasting will align God's plan.
italainisha mipango ya Mungu, italainisha mipango ya Mungu.
It will align God's plan. Somebody pray, just like the mother of Moses.
Mungu, mtu naombe kama alivyoomba mamake Musa, na akaomba na akaomba, na mtu wa kwanza aliyekuja alikuwa msaidizi wake.
And she prayed, and she prayed. And the first person that came was the destiny helper. I am praying that people will not come 3, 4, 5 to help you.
Ninaomba kuwa watu watakuja watatu wanne, ni mtu mmoja tu atakuja na utakuwa atakubadilisha, itakuwa imetosha kubadilisha mwisho wako.
Just one person will come and he will be enough to restore you. He'll be enough to change your destiny. Moses never needed 3.
Musa hakuhitaji watatu, Musa hakuhitaji wa 10, alihitaji mmoja tu.
Moses never needed 10. Moses wanted one. And the person that came was enough to restore the destiny of Moses and the mother.
Na mtu huyo aliyekuja alikuwa ametosha kubadilisha mwisho wake, mwisho wa Musa na mamake.
Hallelujah.
Amen.
The people who got the benefit was not only Moses.
Watu waliopata msaada kwa Musa peke yake.
I decree and declare right now, as God will locate you, when you are located, your mother will be located.
Ninakiri leo, Mungu anapokupata, unapopatikana, mamako na atapatikana.
When you are located, your children will be located.
Unapopatikana, watoto wako na watapatikana.
When you are located, your family will be located.
Unapopatikana, na familia yako itapatikana.
When you are located, your business will be located.
Unapopatikana, na biashara yako itapatikana.
When you are located, your entire clan will be located.
Unapopatikana, maisha yako yote itapatikana katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
May God locate you.
Mungu na akupate.
Moses was located
Musa akapatikana
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
God will locate you.
Mungu atakupata.
I want to give you another example.
Nataka nikupe mfano mwingine.
In the book of Genesis,
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39.
chapter number 39. Just right now, we'll read later.
Andika
Verse 41 onwards.
Mwanzo 39:41.
Joseph was imprisoned,
Yoshua akawa pale kwenye jela
yet was located by destiny.
na akapatikana na mwisho wake,
And the Pharaoh just located Joseph.
na Farao akampata.
Joseph was in the prison,
Yusufu alikuwa kwenye jela na alikuwa anaomba, alikuwa anaomba, alikuwa anaomba.
and he was praying. He was praying. He was praying. He had lost hope.
Alikuwa amepoteza tumaini, hakujua afanye nini.
He didn't know what to do. He was forgotten in the prison.
Alikuwa amesahaulika kwenye jela.
Are you forgotten?
Je, wewe umesahaulika?
Are you forgotten?
Je, wewe umesahaulika?
There are people here who are crying and saying, God, you forgot me.
Wapo watu hapa kwenye jela ambao wanalia na wakisema, Mungu umenisahau, niko hapa kwenye jela, sijui nifanye nini, nipo kwenye jela ya madeni, niko katika jela ya madeni, nimo katika jela ya magonjwa, niko katika hii jela kama Yusufu alivyokuwa kwenye jela.
I am in this prison. I don't know what to do. I am in the prison of debts. I am in the prison of debts. I am in the prison of sickness. I am in this prison. Just like Joseph was in the prison. The Bible tells me that God, the God we serve, came to the prison.
Biblia inaniambia kwa Mungu, Mungu ambaye tunamtumikia alikuja kwenye jela, alikuja kwenye jela.
Came to the prison. One thing I love of God, when he has an assignment in your life, he'll come for you.
Kitu moja ambacho napenda kwa Mungu, anapokuja na kazi yake katika maisha yako, atakukujia, atakukujia.
He will come for you. Even if you are in Nyalugunga, he will come for you.
Hata ikiwa ukiwa Nyalugunga atakukujia,
Even if you're in Kibera, he will come for you.
hata ukiwa Kibera atakukujia, hata ukiwa State House atakukujia, hata ukiwa Kawangware atakukujia.
Even if you're in State House, he will come for you. Even if you're in Kawangware, he will come for you.
Joseph was in prison, locked down, forgotten.
Yusufu alikuwa kwenye jela, amefungiwa pale, amesahaulika.
You know the story.
Wajua historia, alikuwa amesahaulika.
He was forgotten. I am saying he was forgotten.
Nimesema alisahaulika.
Somebody never got it. I'm saying he was forgotten.
Mtu hajapata, nasema alisahaulika.
I am saying somebody never got it. He was forgotten.
Alisahaulika.
Nobody remembered him.
Hakuna mtu aliyemkumbuka.
Locked up in prison.
Alikuwa amefungiwa kwenye jela, lakini Mungu akamfanyia kibali, akamleta mbele ya Farao.
But God gave him favor and brought him before Pharaoh. I am speaking to somebody.
Nanena na mtu, watu wamekusahau.
People have forgotten you. You did good to people. You imparted the life of people.
Uliwafanyia vyema, uliwafanyia vyema, lakini walipotoka wakakusahau, wakakusahau.
And once they left, they forgot about you. They forgot about you. I am here to tell you, God is going to locate you.
Niko hapa nikwambie, Mungu atakupata.
In your prison, God is coming.
Katika jela yako Mungu anakuja.
In your prison, God is coming.
Katika jela yako Mungu anakuja.
In your debt, God is coming.
Katika deni zako Mungu anakuja.
May you believe this word. You better believe the word of God, that God is coming your way.
Acha uamini neno hili. Amini neno la Mungu kuwa Mungu anakuja katika njia zako.
2026, you are meeting your destiny.
26 unapatana na msaidizi wako, unapatana na hatima yako, unakutana na hatima yako
You are meeting your destiny. I say you are meeting your destiny. Just like Joseph,
kama Yusufu,
from prison to palace.
kutoka kwenye jela hadi kwenye ufalme.
Hallelujah.
Amen.
From prison to palace.
Kutoka kwenye jela hadi kwenye ufalme.
I am making a declaration to somebody.
Nakiri kwa mtu,
You are coming away from your prison.
unaondoka kwenye jela
And you're going to go direct to your palace.
na utaenda hadi
You're going to go direct to your palace.
kwenye ufalme.
It does not matter what the devil has done in your life.
Haijalishi ni nini adui amefanya maishani mwako.
Remember this.
Kumbuka hivi, maombi na kufunga
Prayer and fasting breaks the chains and destroys and open doors for remembrance.
inavunja nira na kufungua njia ili kwa sababu ya ukumbusho.
Joseph, the door of remembrance was opened by prayer.
Yusufu milango yake ya kukumbuka ilifunguliwa kupitia maombi.
Let me go slow here.
Acha niende polepole.
Prayer opened the chains of the prison.
Maombi yalifungua mafungo ya jela.
Number one, the prison had locked Joseph inside.
Kwanza ni kwamba Yusufu alifungiwa kwenye jela.
When Joseph prayed, the chains fall off.
Yusufu alipoomba, nira zikafunguka.
Number two, when Joseph prayed, the remembrance came.
Ya pili, Yusufu alipoomba kulikuwa na ukumbusho.
The door of remembrance came.
Mlango wa ukumbusho ukaja.
Some of us, we have done so many things, but people have forgotten about us.
Wengine wetu kuna vitu vingi tumefanya, ila watu wamesahau.
But when you enter into prayer and fasting, somebody will remember you.
Ila unapoingia kwenye maombi na kufunga, mtu atakukumbuka.
I am here to tell you, somebody will remember you.
Niko hapa nikwambie, mtu atakukumbuka.
They'll remember what you did.
Watakumbuka ulichofanya.
Right now, the devil has closed their eyes.
Sasa hivi adui amefunga macho yao, hawawezi ona kile Mungu amefanya
They cannot remember what God has done through you to them.
kupitia wewe kwao.
The other day I was telling my wife,
Hapo nyuma nilimwambia mke wangu,
in this house we have hosted so many people.
katika nyumba hii tumekaa na watu wengi.
We have hosted so many people.
Tumekaa na watu wengi.
People have stayed with us.
Watu wamekaa nasi.
Some have left in good terms, and some have left in bad terms.
Wengine wakaenda kwa njia nzuri, wengine wakaenda kwa njia mbaya.
But I was telling him, may God remember our good works during this time of prayer and fasting.
Lakini nikamwambia, acha na Mungu akumbuke matendo yetu mema katika nyakati hizi za maombi na kufunga.
I am also extending this prayer to you, that may God remember you during this time of prayer and fasting.
Hata mimi nawaelekezea maombi haya, Mungu akukumbuke katika nyakati hizi za kuomba na kufunga.
May the door that was locked, somebody promised to help you.
Acha milango iliyofungwa, Mungu aliahidi kukusaidia,
It's not that he has not helped you.
si eti hajakusaidia.
Maybe the door closed.
Pengine milango ikafungwa, lakini sasa katika jina la Yesu ninafanya kukiri, acha nao wakumbuke kama Yusufu alivyokumbukwa.
But right now, in the mighty name of Jesus, I make this declaration. May they remember. Just like Joseph was remembered. May they remember.
Acha nao wakukumbuke, acha nao wakukumbuke.
May they remember. I want you to open your mouth and say, all the people that I helped, all the people that are supposed to help me, may they remember.
Nataka ufungue kinywa chako. Watu wote ambao nimewasaidia, watu wote ambao wanafaa kunisaidia, acha nao wakumbuke.
May they remember.
Wacha wakumbuke, wacha wakumbuke katika jina la Yesu.
May they remember. In the name of Jesus, make that prayer that God will cause them to remember.
Wafanye maombi hayo kwa Mungu ataufanya wakumbuke katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. May God remember you.
Acha Mungu akukumbuke
Just like Joseph was remembered.
kama alivyokumbukwa Yusufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh, yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh, Yesu. Asante.
I'm going very fast.
Naenda kwa haraka sana.
Another verse that I want us to read.
Andiko lingine nataka tusome.
Write down the book of 1 Samuel.
Samueli wa kwanza.
Remember what I've said, the book of Exodus about Moses.
Kumbuka nimesema kutoka pale tuna Musa.
The point that I'm driving at home is this.
Ile ambayo nataka nifikishe ni hii.
God located Moses when he was hid.
Mungu alimpata Musa alipokuwa amefichwa.
Number two, I'm saying about Joseph.
Ya pili niseme kuhusu Yusufu.
Joseph was forgotten, but God remembered Joseph in a prison.
Yusufu alisahaulika, ila Mungu alikumbuka Yusufu kwenye jela.
God will locate you.
Mungu atakupata.
Those people who have forgotten about you, they'll remember.
Wale wote ambao wamekusahau watakumbuka.
Is there anybody who has promised you something?
Je, kuna mtu amekuahidi kitu?
I am speaking in the spiritual realm.
Ninanena katika kiroho.
I am speaking the spiritual realm. May they remember the promise they made and let them come speedily and fulfill that promise in the mighty name of Jesus.
Ninafikiri katika kiroho. Wacha na wakukumbuke ahadi ambayo walifanya, na waje na watimize ahadi zao katika jina kuu la Yesu.
Number 3,
Ya tatu,
1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter number 16,
16.
verse 11 through 13. We see David.
Tunaona pale Daudi.
David was overlooked.
Daudi alikuwa amedunishwa, alikuwa ameachiliwa.
David was forsaken. David went into the field,
Alienda pale
taking care of the flock of the father.
kwenye uwanja akichunga mifugo ya babake.
He was forgotten there.
Alikuwa amesahaulika pale, alikuwa kwenye uwanja,
He was in the field. But Samuel located him.
lakini na Samueli akampata.
Nothing was able to happen.
Hakuna kitu kingefanyika.
They tried their games.
Walijaribu michezo yao, walijaribu michezo yao ili wacheze na Samueli, wakisema hawa ndio watoto ninao, hawa ndio ninao.
They tried their games to play around with Samuel and say, hey, these are the children I have. And these ones I have them. They played Samuel.
Walicheza Samueli, lakini Samueli akasema siwezi endelea hadi yu mwingine aje hapa, hadi mwingine aje hapa.
But Samuel said, I cannot continue until somebody else comes here. Until somebody else comes here. And Samuel asked, is there any son left?
Na Samueli akauliza, je, yupo mwana mwingine amebakia?
And they said, we have a useless son who does not give any value in this home.
Wakasema tuna mwingine hana kazi, ambaye haleti thamani yoyote katika familia.
The only thing that he can do is to take care of the flock.
Kitu pekee anayeweza fanya ni kuchunga mifugo.
Maybe somebody has taught you like that.
Huenda mtu amekuambia hivyo.
Let me go slow here.
Acha niende polepole hapo.
Do you know that this thing happens in the villages?
Wajua vitu hivi vinafanyika pale kwenye vijiji,
When there is a funeral in the village,
ikiwa kuna matanga,
and because you don't have anything to give,
na kwa sababu huna chochote cha kupeana,
you cannot add up to anything.
huwezi leta thamani yoyote.
Men of value will sit and plan for the funeral,
Watu wenye thamani watakaa na kupanga matanga, lakini hutawekwa pale.
but you're not going to be included in the funeral. The only time you'll be called, the time of digging the grave.
Wewe utaitwa tu wakati wa kuchimba kaburi,
And they say now, nani anaenda kuchimba kaburi? Then you will be remembered.
kisha watakukumbuka.
I am speaking right now.
Ninanena sasa,
Hautachimba makaburi. You will come on the table of grace and favor in the name of Jesus.
utaenda kwenye meza ya kibali na neema katika jina la Yesu.
David, nothing happened until he came.
Hakuna kitu kilifanyika hadi Daudi alipokuja.
Oil was not flowing.
Hakuna vitu viliendelea.
Oil was not flowing.
Vitu havikuwa vinaendelea.
I make a declaration right now.
Ninakiri sasa, mafuta haita mpaka mafuta itakamilika ukuje.
Oil will stop until you appear. Oil will stop until you appear. Oil will stop until you appear. May you receive this word in Jesus' name.
Pokea neno hili katika jina la Yesu.
That oil will stop until you appear.
Kwa mafuta yatakoma mpaka ufike.
Nothing will happen until Pastor Ken appears.
Hakuna kitu kitafanyika hadi Pastor Ken akuje.
Nothing will happen until I appear.
Hakuna kitu kitafanyika hadi nifike.
And when I appear, oil will start flowing.
Na ninapofika vitu vitaanza kufanyika, mafuta yataanza kutiririka katika jina la Yesu.
Oil will start flowing in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Number 3 point, I'm saying this now.
Ya tatu nasema hivi,
God located the overlooked.
Mungu alimpata yule aliyedunishwa,
The one that was overlooked.
yule ambaye alidunishwa,
God located him.
Mungu na akampata.
David was overlooked.
Daudi alidunishwa, alikuwa si mtu kama wewe na mimi tu.
He was nobody. Just you and me. We are nobody in this land.
Sisi ni watu tu katika mji huu.
Decisions can be made in this land and they will not consult you.
Maamuzi yanaweza fanywa katika mji huu na wasikuulize.
Decision can be made in certain areas and you're not going to be consulted.
Maamuzi yanaweza fanywa pahali fulani na hutaulizwa.
But I am making a declaration.
Lakini nakiri sasa, kama mchungaji alivyofunza asubuhi, kuwa Mungu
Just like Pastor was teaching in the morning, that God is raising the bar.
God is raising your bar.
mtu. Mungu anakuinua.
People will say, we are waiting for so and so.
Watu watasema tunasubiri fulani.
What is he saying?
Ni nini atasema?
We cannot move until he says something.
Hatuwezi songa kabla aseme kitu.
We cannot make a decision until he makes a decision.
Hatuwezi amua kabla yeye aamue.
I am making a prayer that True Light Christian Assembly Kenya will become a church where men will come and consult.
Ninafanya maombi kwa True Light tutakuwa kanisa ambapo watu watakuja kutafuta mawaidha.
Where men will come and consult.
Watakuja kutafuta mawaidha.
Yesterday, when I was continuing prayer, there's a pastor from Kahawa West who called me.
Jana nilipokuwa katika maombi, yupo mchungaji anatoka Kahawa West, akanipigia.
And he said, Pastor, I just want you to help me.
Akaniambia, mchungaji, nataka unisaidie.
I have been in this ministry.
Nimekuwa katika huduma sasa ni miaka 10.
It's now 10 years. I don't know what you are doing.
Sijui tunafanya nini.
Can I come and just listen to you?
Je, nikuje nikusikize?
Can I just come and listen to you?
Nikuje nikusikize?
How can I continue in ministry?
Naweza endelea aje katika huduma?
And I said, yes, man.
Nikasema ndio.
When are you available?
Ni lini uko unapatikana?
Then he said, I am available anytime, even right now.
Akasema nipo wakati wowote hata sasa.
Then I told him, no, not now.
Nikamwambia si sasa.
Let us meet on Monday in church in my office.
Acha tukutane Jumatatu katika kanisa.
And he said, I don't know where your church is.
Na akasema sijui kanisa lako liko wapi.
I gave him the direction.
Nikampa mwelekeo.
And he said, by 11 sharp, you'll be here.
Na akasema saa 5 kamili atakuwa hapa.
He just wants to hear what I'm doing that he cannot, that is making him me succeed and he's not succeeding.
Anataka tu kusikiza ni nini ninafanya ambayo inafanya niendelee na yeye asiendelee.
I am speaking to somebody right now that people will consult you.
Ninanena na mtu sasa kwa watu watakutafutia maudhia.
The overlooked will be consulted in the mighty name of Jesus.
Wale waliodunisha wataulizwa maswali katika jina la Yesu.
Where you are staying, the people you are staying with, the neighbors will come and say, daughter, how are you making it?
Pale ambapo unaishi, watu unaishi nao, wale majirani watakuja na waseme, dada, ni vipi unaendelea?
I want you to help me.
Nataka unisaidie.
I want you to give me my counsel.
Nataka unipe mawaidha katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, you shall never be forgotten. You shall never be overlooked.
Hautasahaulika, hautadunishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are there decisions being made in your family without your consultation?
Je, kuna maamuzi ambayo yanafanywa kwenye familia yako bila kuulizwa wewe?
God is saying, I am lifting you.
Mungu anasema ninakuinua, ninakuinua katika kiwango ambapo watatafuta mawaidha kwako.
I am elevating you to a level where they will consult you. Where people will say, we cannot move until he says.
Watu watasema hatuwezi songa kabla hajasema.
Hallelujah.
Amen.
I want to be that level.
Nataka nifike katika kiwango hicho.
I am the firstborn, yes, in my family.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia yangu.
There are no decisions that are being made, major decision in my family without consulting me.
Hakuna maamuzi ambayo yanafanywa. Hakuna maamuzi pale katika familia yangu bila kuniuliza mimi.
And when I say no, it stops there.
Na ninaposema hapana, basi inakamilika pale.
But that is at our family level.
Lakini hapo ni kwa familia.
I want it to reach even at the county level.
Nataka nifike hata katika kaunti.
Somebody has never got it.
Mtu hajapata.
I want it to reach at the county level.
Nataka nifike katika kiwango cha kaunti.
And not only the county level.
Si kaunti peke yake.
I want it to reach at the national level.
Ifike hadi kwenye nchi.
Somebody has never got it this.
Mtu hajasikia.
I want it to reach at the international level, where men and women will say, where is this man of God?
Nataka ifike kwenye nchi. Manchi. Pale wanaume watasema, huyu mtu ako wapi?
Where is this man of God?
Mtumishi huyu wa Mungu yuko wapi?
I want to listen to his word.
Nataka nisikize neno lake.
I want to sit under his wing.
Nataka nisikie.
I want to hear him speak the word of wisdom in my life.
Nataka nisikize akiongea neno la uzima katika maisha yangu.
May this happen in your life.
Hata lili lifanyika katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Receive that grace.
Pokea neema hiyo.
Receive that grace.
Pokea neema hiyo.
Receive that grace.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
In Jesus' holy name. God will locate you.
Mungu atakupata.
I am saying God will locate you.
Nasema Mungu atakupata.
Samuel tried to pour oil.
Samueli alijaribu kumwaga mafuta, ikakataa kutoka.
It never came out. I make a declaration.
Nafanya kukiri,
Anything that will be done without your consultation will not succeed.
chochote kitakachofanywa pasipo kuulizwa wewe haitaendelea.
Hallelujah.
Amen.
Let me prophesy to myself.
Acha nikiri kwangu.
If you want to prophesy to yourself, go ahead and say, Father, I pray.
Ikiwa nataka kutoa unabii kwa maisha yako, Bwana ninaomba, Bwana ninatoa unabii.
Father, I prophesy. No major decision will be made without my consultation, because you are elevating me.
Hakuna maamuzi makuu yatakayofanywa pasipo kuniuliza, kwa sababu unaniinua, unanifanya mtu wa thamani katika jina la Yesu.
You are making me a person of value in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
And how do you get it?
Na utaipata kwa kuomba na kufunga.
Prayer and fasting will position you for divine recognition.
Itakuwekelea kwa kutambulika wa kipekee, kwa kutambulika kwa kipekee.
For divine recognition. Hallelujah.
Amen.
I have sat, Pastor Morris was saying something here,
Mchungaji Morris na akasema kitu hapa.
that we went with him to Parklands Baptist,
Kwa tulienda naye pale Parkland.
and there are many places I've gone.
Na kuna mahali mingi nimeenda.
Sometimes I look at myself and say, oh, I don't fit here.
Wakati mwingine najiangalia nasema sistahili, lakini nahisi sauti ikisema Sio wewe, ni Mungu ndani yako.
But I hear the voice from behind saying, it's not you. It's God in you. Somebody never got it.
Mtu hakusikia.
You know, you go to a place, you get some invitation, and you look around and say, how on earth did I make it here?
Unaenda mahali unapata kualikwa, alafu unaangalia kando unasema, imekuwaje nikapatikana hapa?
How on earth did I make it here?
Imekuwaje nikapatikana hapa?
But you hear a voice from behind saying, it's not about you.
Lakini unasikia sauti ikisema, si kukuhusu wewe, ni Mungu aishie ndani yako ambaye anakupata.
It's the God in you that is so locating you. A few weeks ago, I got an invitation and went with my wife to one of the big weddings in town.
Wiki chache zilizopita nilipata kualikwa, nikaenda na mke wangu kwa harusi kubwa.
And we were looking around and we were saying, you know, if you wanted to see the big cars,
Tulikuwa tunaangalia na tunasema ukitaka kuona magari makubwa,
the big cars with even zingine zilikuwa na bendera. Eh?
magari makubwa.
And you know, I thank God because my son is here.
Nashukuru Mungu mwanangu yuko hapa.
I told him, son, you have a car, can you drive me there? So pia mimi nilienda na gari hata mimi, because that place huwezi, hakuna matatu inaenda huko.
Nikamwambia una gari nipeleke.
Hallelujah. Praise be to God. And we were there with my wife and we were saying, how on earth do we find ourselves here?
Tulikuwa pale na mke wangu, tukashangaa ni vipi tulijipata hapa.
You look around, uone mtu wa rika yako, uone mtu ambaye anatoshana na wewe, even the wallet, but you are there.
Unaangalia kando, lakini uko pale.
That's what we are saying, that God will recognize you.
Hiyo ndio kitu tunasema kwa Mungu atakutambua katika maombi na kufunga.
In prayer and fasting, God will position you for divine location.
Mungu atakuwekelea kwa kutambulika kwa kipekee.
This same week, I received another call.
Hii wiki tu nilipata simu.
I don't want to tell you where I'm going because I know it's next week, mnaweza nifuata huko.
Sitaki nikwambie naenda wapi.
Hallelujah. Somebody calls me and say, Pastor, we are having this meeting and I want you to come just with one pastor.
Mtu ananipigia, tuna mkutano
Don't come.
na nataka ukuje na mtu mmoja tu.
Just take one pastor and come.
Chukua mtu mmoja uje naye.
I have two slots, yours and somebody else.
Nina viwango viwili, yako na mtu mwingine.
And we are going on Thursday.
Na tunaenda Alhamisi hii.
This Thursday. And they have told me, don't worry about your transport.
Na wakaniambia usijali kuhusu nauli, tutashughulikia hiyo na tutashughulikia chakula.
We will take care of your transport. And we'll take care of your lunch. And I told myself, I'll be fasting. Oh my God, I'll be fasting. I know the kind of food that will be there, but I'll be fasting.
Najua chakula kitakuwa pale, lakini nitakuwa nafunga.
Oh my God, I wish it came after fasting, but I'll just go anyway.
Nitaenda tu.
Hallelujah.
Amen.
They call me. I am prophesying to somebody.
Walinipigia.
By prayer and fasting, God will position you for divine recognition.
Ninatoa unabii kwa mtu kupitia kuomba na kufunga, Mungu atakuwekelea kwa kutambulika kwa kipekee.
People will recognize you.
Watu watakutambua,
Not of your stature, but because of the God inside of you.
si kwa sababu ya mwili wako, lakini kwa sababu ya Mungu aliye ndani yako.
You think I go to places because of my father's name has nothing.
Wadhani naenda mahali kwa sababu ya jina la babangu?
My father's name has nothing.
Jina la babangu halina kitu.
Huh? My mother's name, nobody knows it.
Jina la mamangu hakuna mtu aijuae.
Who is Lukiri after all? But I've gone to places.
Lakini nimeenda pahali.
I am going to places.
Nimeenda pahali.
Why?
Kwa sababu gani?
Because God has positioned me divinely to be recognized.
Kwa sababu Mungu ameniweka kwa hali ya kipekee ili nitambulike, ili nitambulike.
To be recognized. May this church be recognized.
Acha ni kanisa hili litambulike.
May the members of this church be recognized.
Acha watu washirika wa kanisa hili watambulike.
May every work of this church be recognized.
Hata kila kazi ya kanisa hili itambulike.
May your family be recognized through prayer and fasting.
Acha familia yako itambulike kupitia maombi na kufunga.
As you engage in prayer, you are positioning yourself for recognition.
Tunapoingia katika maombi, unajiwekelea ili utambulike.
May that be your portion in Jesus' name.
Acha hiyo na iwe sehemu yako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Is somebody getting something?
Je, mtu anapokea kitu?
Hebu guza rafiki yako bega alafu mwambie unanyita kweli. Anasema nini? Ananyita kweli? Hallelujah. Guza mwingine mwambie unanyita kweli. Hallelujah. God will recognize you.
Mungu atakutambua pale ulipo, atakukujia pale ulipo, atakukujia kama alivyomkujia Musa.
Wherever you are, He will come for you. Wherever you are, He will come for you. Just as He came for Moses. Moses was hidden.
Musa alikuwa amefichwa, akamkujia kama ilivyo na Yusufu.
He came for him. Just as it were with Joseph, a man that was forgotten, God located him.
Pale watu waliposahaulika, Mungu na akamtambua.
Just as it were with David, he was recognized.
Kama ilivyo na Daudi, alitambulika.
I can imagine.
Naweza
I can imagine.
fikiria tu.
I wish David was like me.
Natumai Daudi angekuwa kama mimi.
Naweza kukuja na maringo ingine. Hata kama nimebeba harufu ya kondoo, nitakuja na maringo nyingine. Praise be to God.
Amen.
Do you think that those places I'm invited naendanga hivi hivi? Naendanga hivi hivi.
Kama panataka gari, nitatafuta wakina Kevo wanipeleke na gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inataka suti, lazima hata sasa nimeshaweka suti tayari ambayo inaenda Thursday, because siendi namna hii, lazima niende na maringo kidogo, because God has recognized me.
Kwa sababu Mungu amenitambua.
May God recognize you in Jesus' name.
Acha Mungu akutambue katika jina la Yesu.
And let everything stop until you appear.
Na acha kila kitu kikome hadi ufike.
Let everything stop until you appear.
Kila kitu kikome mpaka ufike.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Even if men bypass you,
Hata ikiwa wanadamu watakupita,
God's anointing will locate you when you seek him earnestly.
upako wa Mungu utakupata unapomtafuta kwa kweli.
Even if men will bypass you,
Hata ikiwa wanadamu watakupita, wanadamu wamenipita,
men have bypassed me. It does not matter. Let them bypass.
haijalishi, wacha wapite, acha nao wapite.
Let them bypass. I hear people wanakasirika ati mtu alimpita hakumsalimia. Mtu tu wacha apite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataniongeleshangi sasa umekasirika. Nini mtu wacha sikuongeleshe, kwa sababu akifungua mdomo ataongea matope. But let God, let God, let God open a door that no man can close.
Wacha na Mungu, acha Mungu, acha Mungu afungue mlango ambayo mwanadamu hawezi funga.
That no man can close.
Hakuna mwanadamu awezaye funga katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. At my age, I have come to learn, if you don't greet me, you have given me peace.
Katika miaka yangu nimekuja kujifunza, ikiwa hutanisalimia umenipa amani, sijali, katika jina la Yesu.
I don't care. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
At my age, if you talk about me, I matter in your life.
Katika miaka yangu ikiwa unanizungumzia, inamaanisha najali katika maisha yako.
Hallelujah. If you talk about me, then I matter a lot in your life that you cannot keep quiet.
Ukinizungumzia basi najali sana katika maisha yako, ambayo huwezi nyamaza, lazima unizungumzie.
You must continue to talk about me. And that is a form of advertisement.
Na hiyo, amen.
Hallelujah. That's a form of advertisement.
Hiyo ni njia ya matangazo.
I am not paying anybody.
Sikulipi mimi.
Ukienda useme Pastor Ken, Pastor Ken, Pastor Ken, hata wale ambao hawajui Pastor Ken watajua Pastor Ken. Hallelujah. That's a free advertisement and I receive it in Jesus' name.
Hiyo ni njia ya kunitangaza bure na naipokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May God locate you in Jesus' name.
Acha Mungu akupate katika jina la Yesu.
Put your hands together, celebrate Jesus.
Weka mikono pamoja, mshangilie Yesu.
Put your hands together, celebrate Jesus.
Mshangilie Yesu.
Hallelujah. The last person, but not the least.
Huyo mtu wa mwisho.
In the book of Daniel,
Kitabu cha Danieli 6,
chapter number 6, verse 16 through to 23,
16 hadi 23.
we see Daniel.
Tunaona Danieli.
Daniel was thrown into the lion's den.
Danieli alitupwa pale kwenye shimo la simba.
He was thrown there.
Alitupwa pale.
I'm speaking to somebody who has been thrown in something.
Nanena na mtu ambaye ametupwa pahali.
When you look around, you see lions.
Unaangalia kando unaona simba.
Somebody threw me in lion's den.
Mtu alinitupa kwenye shimo la simba.
And this is what happened. Mtu alibeba jina yangu. And that's why nimeanza kusema kwamba I don't care nowadays, because I know my God is my protector. Hallelujah. Somebody will took my name and started smearing my name with evil.
Jua Mungu wangu ni mlinzi wangu. Mungu atanena kuhusu mimi. Akaanza kunipaka mabaya.
They talked ill of my name.
Aliongea vibaya kunihusu.
They talked ill of my family. They talked ill of everything.
Alizungumza vibaya kuhusu familia yangu, kuhusu kila kitu.
I was in the den of lions.
Nilikuwa pale kwenye shimo la simba.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Lions will not eat me.
Simba hatanikula.
Lions will not eat me.
Masimba hatanikula.
I am saying lions will not eat you.
Ninasema simba hatanikula.
And somebody has spoken.
Na mtu amenena.
Hata wakipeleka jina yangu kwa waganga, it doesn't bother me.
Hainijalishi mimi.
Hallelujah.
Amen.
Wacha wajaribu mganga wa kwanza, wa pili, wa tatu. It does not bother me.
Mimi hainijalishi.
Daniel was thrown in the dens of lions.
Danieli alitupwa pale kwenye shimo, kwenye simba.
But lions never took action.
Lakini simba hawakumla.
Lions never took action because God located him.
Simba hawakuchukua hatua kwa sababu Mungu alimpata.
God located him.
Mungu alimuona.
God located him.
Mungu alimpata.
My point is this one. Listen to this.
Sikiza.
God locates the oppressed.
Mungu anawapata wale walioteseka.
Daniel was oppressed, was thrown into the den of lions, and everywhere people wanted to kill him.
Danieli aliteswa. Alitupwa kwenye shimo la simba. Na kila mahali watu walitaka kumuua.
Umaekataliwa, hebu mniangalie. Umaekataliwa mpaka hata na jina yako. Mtu hajawahi pata hii kitu. Umaekataliwa, my daughter, hata mpaka na jina yako. Yaani unaitwa Favor, lakini ukiangalia jina yako haifanani na Favor.
Unaitwa blessing, lakini ukiangalia hata jina imekukataa. Umekataliwa hata na jina. Praise be to God. Am I speaking to somebody?
Zungumza na mtu.
Yaani umefika mahali, my daughter, maskini anakuita wewe ni maskini. Sasa wewe ni nini? Imagine maskini anakuita maskini, pastor. Wewe utakuwa nani? Praise be to God.
Amen.
Umeifika mahali ambao umekataliwa. You are oppressed. You are in the den of lions.
Umeteseka huko kwenye shimo la simba.
Ukienda, there are times, my brother and my sister.
Zipo nyakati ndugu zangu.
I was making a joke where my brother
Nilikuwa nafanya utani kwa ndugu yangu.
who follows me, I'm the first one, the second born in our home.
Yule anayenifuata.
He called me last week.
Alinipigia wiki iliyopita.
And he said, I'm very quiet.
Akaniambia nimenyamaza sana.
He was just calling to check on me.
Alikuwa anapiga tu kunijulia hali.
And I made a joke and told him,
Nikamfanyia utani nikamwambia, unapowapigia watu katika Januari,
when you call people in January, there are others who will not receive the calls because they think two things.
kuna watu ambao hawatapokea simu kwa sababu wanafikiria vitu viwili.
Unataka kuomba ama kukopa. Hallelujah. So I told my brother, I'm afraid to call you in January because I don't know how you'll receive my call.
Amen. Nikamwambia ndugu yangu, naogopa kukupigia kwa sababu sijui utaipokeaje simu yangu.
Am I talking to somebody? Maybe you are in that state.
Naongea na mtu. Pengine uko katika hali hiyo.
Yani umefika mahali you are in the den of debts. You are in the den of despair.
Uko katika shimo la mateso.
You are in the den of things.
Uko katika shimo la vitu vingi.
Everybody wants to eat you.
Kila mtu anataka kukula.
You don't know where to run to.
Hujui uende wapi.
You are oppressed. Just like Daniel.
Umeteswa pale kama alivyoteswa Danieli.
Daniel was thrown into the lion's den.
Danieli alitupwa kwenye shimo la simba.
But God sent his angel to shut the mouth of the lion.
Lakini Mungu akatuma malaika wake ili wafunge midomo ya simba.
To shut the lion's mouth.
Afunge midomo ya simba.
I decree and declare that wherever you are, wherever you are, even if the devil wants to finish you, I decree and declare that it shall not happen in the name of Jesus.
Ninakiri kwa popote ulipo, popote ulipo, hata ikiwa adui anataka kukumaliza, ninakiri kuwa haitafanyika katika jina la Yesu.
It shall not happen.
Haitafanyika.
Poverty will not kill you.
Ufukara haitakuua, magonjwa hayatakuua, madeni hayatakuua.
Sickness will not kill you. Death will not kill you. I shut those doors in the mighty name of Jesus.
Ninafunga milango hiyo katika jina la Yesu.
You are coming out of the den of lions.
Unatoka katika shimo la simba, unatoka kwenye shimo ya simba, unatoka kwenye shimo ya simba, na utakuwa kama Danieli katika jina kuu la Yesu.
You are coming out of the dens of lions. You are coming out of the dens of lions. And you shall be like Daniel. In the mighty name of Jesus. You will come out and the people will look at you and they will wonder, is this Daniel who was thrown in the den of lions?
Utaondoka na watu watakuangalia na watashangaa, huyu ni Danieli kweli ambaye alikuwa kwenye shimo la simba?
2026, you are coming out.
2026 utaondoka, unainuka na unajenga, unainuka na unajenga.
You are rising up and building. You are rising up and building. People looked at you and they said, you are nothing, but I'm here to speak to you.
Watu watakuangalia na watasema wewe si mtu, lakini niko hapa nikwambie wewe ni kitu katika macho ya Mungu.
You are something in the eyes of God. Put your hands together and celebrate Jesus.
Eka mikono yako pamoja umshangilie Yesu.
Put your hands together and celebrate Jesus.
Eka mikono pamoja umshangilie Yesu.
With God, all things are possible.
Kwa Yesu kila kitu kinawezekana.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Prayer and fasting releases angelic intervention.
Kuomba na kufunga inaleta,
It releases angelic intervention in times of danger.
inatoa
Praise be to God.
katika nyakati za shida.
Through prayer and fasting, as you pray, God will release angels and they will gag the mouths of the lions.
Kupitia maombi na kufunga, unapoomba Mungu ataleta malaika na watafunga midomo ya simba.
It will gag the lion's mouth.
Itafunga midomo ya simba.
I decree and declare any mouth that is open to consume me, in the mighty name of Jesus, may God send the angelic power.
Ninakiri kila midomo iliyofunguliwa ili inimeze katika jina la Yesu. Acha Mungu atume malaika yake.
May the angels from heaven, angelic power from heaven, may they close those doors in the mighty name of Jesus.
Acha malaika kutoka mbinguni, nguvu za kimalaika, acha zifunge hiyo milango katika jina la Yesu.
If there be any witches,
Ikiwa kuna waganga,
if there be any chantings of my name
kama kuna kutamka majina yangu
in the shrines and the altars of demons,
pale katika madhabahu ya mashetani, ninakiri
I decree and declare right now, May you send angelic beings.
Hata na utume malaika.
May you send angelic intervention in the times of my oppression, in the time of my danger.
Tuma malaika wako katika nyakati zangu za mateso, katika nyakati zangu za shida.
May you send angelic beings.
Tuma malaika wako.
May you send angelic intervention to intervene.
Tuma malaika wako ili wapate kunifanyia.
And any oppressor of my life, I decree and declare right now, may they be oppressed themselves in Jesus' holy name.
Na katika kila shida za maisha yangu, ninakiri na kutamka, hata na hao wateseke katika jina la Yesu.
Can somebody stand up in Jesus' name?
Mtu ainuke kwenye miguu yake.
Wherever you are, just stand up in the name of the Lord and start praying.
Inuka pale ulipo tu na uanze kusema.
Make those declarations.
Fanya kukiri.
God is locating somebody now.
Mungu anapata mtu sasa.
Open your mouth. I'm not going to pray for you.
Fungua kinywa chako, sitakuombea mimi.
I want you to pray for yourself.
Nataka ujiombee binafsi.
Just as Moses was located, make that declaration and say, God, just as Moses was located, may you locate me in Jesus' name.
Kama alivyopatwa Musa. Fanya kukiri na useme, Mungu, kama ulivyompata Musa, hata na mimi unipate.
Open your mouth and start speaking to the Father.
Fungua kinywa na useme.
Open your mouth and start speaking to the Father.
Fungua kinywa na useme kwa Mungu unipate katika jina la Yesu.
That God will locate you in Jesus' name. Anyone that forgot about you, may you call them right now.
Kila yeyote ambaye ni sahau, hata waite sasa.
May you call them right now.
Waite sasa.
That they will come and remember you.
Kwa watapata na kunikumbuka.
They'll remember you. They'll remember you.
Watanikumbuka.
Your children will remember you.
Watanikumbuka. Watoto wako watakukumbuka.
They will not forget about you. They'll remember you.
Hawatakusahau.
The church members will remember you.
Watakukumbuka. Hata na kanisa watakukumbuka.
Yes, they will remember you. Just like Joseph was remembered.
Watakukumbuka ndio. Kama alivyokumbukwa Yusufu, basi na Mungu akukumbuke.
May God remember you. May God send the people on your way in Jesus' name.
Mungu atume watu katika njia zako katika jina la Yesu.
Yes, you shall never be overlooked. You shall never be overlooked.
Hautadunishwa.
You shall never be overlooked.
Hautadunishwa.
In the mighty name of Jesus.
Hautadunishwa. Katika jina kuu la Yesu.
Anyone will overlook you.
Yeyote ambaye atakudunisha, acha nguvu za Mungu, acha mafuta yasimwagike hadi upatikane katika jina la Yesu.
Let not the oil flow. Let not the oil flow until you appear in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I make this declaration.
Katika jina la Yesu. Ninafanya kukiri.
Receive it in Jesus' name.
Oh yes, Lord.
Receive it in Jesus' name.
Receive.
Receive it in Jesus' name. As you continue to pray, I want you to hold the hand of somebody next to you.
Tunapoendelea kuomba, nataka ushike mikono ya mtu karibu na wewe.
Just hold somebody's hand and speak a word in their life now.
Shika mikono ya mtu na useme kitu kuhusu maisha yao.
Yes, partner with somebody in this prayer.
Shika mtu katika maombi.
Partner with somebody in this prayer.
Shika mtu katika maombi.
Partner with somebody in this prayer.
Shika mtu katika maombi.
And make that declaration that things are happening.
Na ufanye kukiri kuwa vitu vinafanyika.
Doors are opening.
Milango inafunguka.
Doors are opening.
Milango inafunguka.
Opportunities are coming.
Kuna milango inafunguka.
God is locating you.
Mungu anakupata.
God is locating you.
Mungu anakupata.
God is locating you.
Mungu anakupata.
Right now.
Na sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Your door is opening.
Milango yako inafunguka.
Your door is opening.
Milango yako inafunguka.
Your miracle is coming. Your miracle is coming.
Miujiza yako inakuja. Miujiza yako inakuja.
Your job is coming. Your job is coming.
Kazi yako inakuja. Kazi yako inakuja.
Your job is coming.
Kazi yako inakuja.
Your health is coming. In the mighty name of Jesus.
Msaada wako unakuja. Katika jina la Yesu.
Your health is coming.
Msaada wako unakuja.
Rikataya na baba santa ya mama zaya. No door shall remain closed.
Hakuna milango itabaki imefungwa.
No door shall remain closed.
Hakuna milango itabaki imefungwa.
No door shall remain closed.
Hakuna milango itabaki imefungwa.
No door shall remain closed.
Hakuna milango itabaki imefungwa.
All doors are opening now.
Kila milango inafunguliwa.
All doors are opening.
Kila milango inafunguliwa.
And anyone that has taken your name to witch doctors, we want to declare now.
Na yeyote ambaye amechukua jina lako akapelekea waganga, tunataka kukiri sasa.
I want you to declare now.
Nataka ukiri sasa.
Your name that has been taken to witch doctors, we declare fire.
Jina lako ambalo limepelekwa kwa waganga, tunakiri moto.
We declare fire in those altars.
Tunakiri moto katika madhabahu hiyo.
The altars of demons.
Madhabahu ya mapepo zipate kumoto.
Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Pata moto. Pata moto.
Catch fire.
Pata moto.
The altars of demons.
Madhabahu ya mapepo ipate moto katika jina la Yesu.
Catch fire. In the name of Jesus. Yes.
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 Ndio.
Yes.
Ndio.
You are coming out strong.
Tunatoka kwenye nguvu.
You are coming out strong.
Tunatoka kwa nguvu.
You are coming out strong.
Tunatoka kwa nguvu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Miracles are happening. Thank you, Jehovah Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Jehovah Lord.
Thank you, Lord.
Rikataya masanta ya mamazaya. Yakataya da baba sikete mama mazanto roboya. Likataya na mazite ramazaya. Chains are broken. Chains are broken.
Nira zinavunjwa.
Chains are broken.
Nira zinavunjwa.
You are coming out of your prison.
Unatoka kwenye jela.
Continue praying, continue praying.
Endelea kuomba.
You are coming out of your prison.
Unatoka kwenye jela.
You are coming out of your prison.
Unatoka kwenye jela.
The prison of debts.
Jela ya madeni.
The prison of debts.
Jela ya madeni.
The prison of sickness.
Jela ya magonjwa.
You are coming out now.
Unaondoka pale.
You are coming out now.
Unaondoka pale.
You are coming out now.
Unaondoka pale.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
Malasikataya baba bazaya. Yekata mama zika tolobozika.
Thank you, Jesus. So true.
Bakatola mazika.
So Lord.
Yakatabasito la mamaza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bakata yaboziko taya mamaza. I feel the power of God in this place.
Ninahisi nguvu za Mungu mahali hapa.
I feel the anointing of God.
Ninahisi upako.
There are people who have been released now.
Wapo watu wanafunguliwa.
People are being released now.
Watu wanapata kufunguliwa.
Signs and wonders are happening in your lives.
Kuna maonyesho, kuna ishara.
Your year of miracles happening.
Uko hapo unaona miujiza inatendeka.
I feel in my spirit that people are going to be redeemed right now.
Ninahisi roho yangu. Kuna watu watarejeshwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As you continue to pray, just come here, just come here.
Endelea kuomba.
And just kneel on this altar and make this declaration.
Endelea
As you kneel here, you'll receive your miracle.
kuja na ufanye kukiri, upate miujiza yako, upate kufunguliwa, utapatikana.
You'll receive your breakthrough. You shall be located. There are people who have forgotten about you.
Wapo watu wamekusahau.
Umetafuta kazi, your CVs zimesahauliwa na wale ambao wanafaa kupe kazi. As you come and kneel on this altar, God will connect you.
Unapokuja kugotika hapa, Mungu
God will release his divine encounter over your life.
Mungu ataleta mkutano wake wa ajabu.
Just come, just come and kneel here and just make a prayer as you come in the name of Jesus Christ.
Kuja tu piga magoti hapa na ufanye maombi unapokuja katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. God is reaching out. I'm not going to lay hands on you, but as you lay before the Lord, as you pray, chains are being broken now in the name of Jesus.
Mungu, unapoomba kuna nira zinavunjwa katika jina la Yesu.
As you kneel here and make that prayer, things are happening in your life as never before.
Ufanye maombi hayo, kuna vitu vinafanyika maishani mwako.
Katayada baba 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 baba. Ria tatayanda la mama zantaya. Yes, akata la mama zantaya. My Father, my God, anyone that was forgotten, oh Lord, as they kneel on this altar, my Father, we release a supernatural being. We release a supernatural power. We release, oh my Father, Lord, angelic intervention over their lives, oh God, over their lives, oh God, over their lives, oh God. In the name of Jesus, oh God, we break every barrier. We break every prison. We break every chain. We break everything, oh God, that taken captive of their life. They are going free now. In the mighty name of Jesus, they are receiving their miracle. Thank you, my Father. Yakata Mama Zaya. After your prayer, you go so that you give other people time to come. Just after you go, others will come.
Ukimaliza unaweza uondoka, uachie nafasi wengine.
After the prayer, just go back and others will come.
Ukimaliza ondoka, uachie wengine nafasi.
We just want to connect with this anointing in the mighty name of Jesus.
Tunataka katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. It shall not be the same again. We cannot be in the prayer session and live the same way we came.
Haitakuwa hivyo tena. Hatuwezi kuwa katika maombi na tusalie vile vile.
We cannot be in the prayer and fasting and remain the same.
Hatuwezi kuwa katika maombi na tusalie vile vile.
Miracles are our portion.
Kuna miujiza inatupata.
Miracles are our portion.
Miujiza ni sehemu yetu.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio.
Fire over your life.
Moto katika maisha yako.
Fire over your life.
Moto katika maisha yako.
Fire over your life.
Moto katika maisha yako.
Breakthrough over your life.
Kufunguliwa katika maisha yako.
Signs and wonders over your life. Your children are getting freedom.
Miujiza katika maisha yako.
Your children are getting freedom.
Unapata kufunguliwa. Watoto wako wanafunguliwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Miracles are happening in your life.
Miujiza inatendeka maishani mwako.
People are calling you.
Watu wanakupigia.
Those who forgot about you, they are calling you now.
Watu waliokusahau wanakutafuta sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your phone is ringing. They are looking for you.
Simu yako inalia, wanakutafuta katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are being located. In the name of Jesus.
Unapatikana katika jina la Yesu.
You are being located. In the name of Jesus.
Unapatikana katika jina la Yesu.
Receive it from your Father.
Pokea.
Receive it from your Father.
Pokea kutoka kwa Baba.
Come and tap. Don't remain there. Come and tap.
Usibaki pale, kuja na upokee.
Come and tap. Come and tap.
Kuja upokee.
Come and tap the anointing.
Kuja na upokee upako.
Come and tap the power.
Kuja upokee nguvu.
We are Katola Zaya.
Kuja upokee.
Yes, Akatayala Baba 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 Baba. Come and tap the anointing in the name of Jesus Christ.
Kuja na upokee upako.
Thank you, my Father. My Father, Lord, Adasakulo Mayaza. Riakatala Mama Zantulo Mama Za. Yakataya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Keep on coming, keep on coming. We are breaking the barrier. We are breaking the barrier. We are breaking the barrier.
Tunavunja mipaka.
We are breaking the barrier.
Tunavunja mipaka.
We are going to be recognized.
Tutatambulika.
Oil will not flow until we appear.
Mafuta haitamwagika hadi tupatikane.
Oil will not flow until we appear.
Mafuta haitamwagika hadi tupatikane.
Our word will be as a law.
Neno letu litakuwa kama sheria.
Our word will become a law.
Neno letu litakuwa sheria katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we shall be consulted. We shall be consulted in the mighty name of Jesus.
Tutaulizwa. Tutaulizwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Rasito lamaza. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Zikatalamasilo bosa.
The power of God is in this place.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
The anointing is here.
Upako uko hapa.
You will hear testimonies.
Tutapata ushuhuda.
Believe you me, you will hear testimonies.
Niamini utapata ushuhuda.
You will hear testimonies.
Utapata ushuhuda kuwa milango imefunguka.
The doors have opened. Sickness has fled.
Magonjwa yametoweka.
Things are happening.
Vitu vinatendeka katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Give us a number. Give us a song. Thank you, Lord.
We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted.
Oh, be lifted above other gods.
Oh, Lord, we lift your name. Oh, Lord, we lay our crowns, lay our crowns and worship.
We lay
Say, be lifted, lifted above all other gods.
Oh, be lifted
We lay our crowns and worship. Say, oh, glorious God.
Glorious
Oh, Lord, we praise your name. We lay our crowns and worship. We call him glorious God. We praise your name.
Praise your name.
We lay our crowns
Lay
and worship.
worship.
Oh, marvelous God.
Glorious
Oh, we praise you.
Praise your
Oh, Daddy, lay our crowns and worship you.
We
As we come to the end of this sermon,
Tunapofika mwisho wa injili hii,
I know miracles are already happening.
ninajua miujiza tayari inatendeka.
We are not leaving this place the same way we came.
Hatutatoka hapa jinsi tulivyokuja.
I still feel the presence of the Lord in this place.
Bado ninahisi uwepo wa Mungu mahali hapa.
There are people who God has healed,
Wapo watu wamepata kuponywa.
but because of time we may not be able to go in depth, but I know there are people God has healed.
Tunajua watu wamepata kuponywa.
There are three people here that have been wrestling with getting jobs.
Wapo watatu wamekuwa wanatafuta kazi.
They get manual jobs, they come and go because there was a veil that was before you.
Wanapata kazi zikienda. Kwa sababu kulikuwa na kitambaa kinakufunika.
And as we are praying, God was releasing you.
Na tunapoomba Mungu alikuwa anakusikiza.
You will hear phone calls and you get that job in Jesus' name.
Utasikiza, utapata simu.
Yeah, God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And I want to do something I've never done,
Nataka nifanye kitu sijafanya.
and I want to do it now.
Nataka nifanye sasa.
I want you to get into your wallet or in your phone.
Nataka uingie kwenye simu au kwenye kibeti chako.
I want us to give a love offering.
Nataka tutoe matoleo ya upendo kama tulivyosikiza neno hili.
As we have heard this word, as we have listened to this word, and I want this word to be accompanied by the sacrifice.
Tulivyosikiza neno hili. Nataka neno hili na tulipeleke na
It cannot just go empty.
Haiwezi enda tu hivyo bure.
I want you just to come and give.
Nataka uje na utoe.
And just give
Na utoe
sacrificially as you tap into this anointing.
Unapochukulia upako huu,
As you tap into this word, just bring that offering here.
unapochukulia neno hili, leta hiyo matoleo yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. As you come by faith, as you give, that's how men will give to you.
Unapokuja kwa imani, unapotoa, ni hivyo watu watakupa.
As you come by faith and give, that's how people will give into your ministry.
Unapokuja kwa imani na unatoa, ni hivyo watu watakuwa na kupea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yeah, let's do it very fast. If it's on your phone, just get into your phone and just give. If you have it, just bring it here. And I love it. You just come and put it on the altar here. Don't even put on in the basket. Just put it here. In the mighty name of Jesus.
Kuja uweke kwenye madhabahu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Give us a number as we worship the Lord, as people come to connect in Jesus' name. Thank you.
Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada
As we sing, just come, just come, just come and give. If it's on your phone, just come with the phone again or just tap here. I know God is going to do a miracles. I felt in my spirit that we should do that as we wind up in Jesus' holy name.
chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu. Umenifanya ibada nikuabudu, ukanipa